GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Aprili 8 mwaka 2020, nikukaribishe sana mpendwa mtazamaji wa Global TV. Leo tukiwa tuna exclusive na wageni ambao baadaye nitakuambia ni wakina nani, lakini wana ujumbe mzito kabisa. Lakini kwa kifupi tu ni watu ambao wanashughulikia kuangazia yale yote ambayo yanafanywa na serikali ya awamu ya tano. Kwa utapata kuwajua na wana ujumbe mwingi, na si kutoka Dar es Salaam tu, wako katika mikoa mbalimbali. Kwa wao watatuambia wametoka wapi na nini hasa kimewasukuma siku hii ya leo wao kuja mbele ya kamera hii. Mimi naitwa Kisa Daniel, nikukaribishe sana. Habari.
Salam.
Wewe ndiye mwenyekiti. Ugeni wenu huu leo hasa umelenga nini? Lakini kabla hujanijibu hilo, ungetutambulisha kwanza nyinyi ni wakina nani, na kwa kifupi na wenzako mtazamaji apate kuwafahamu.
Sisi ni Magufuli Scholars Forum, ni jukwaa la vijana ambao wanasema ni wasomi mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wenye kukutana kwa lazima moja ya kujenga taifa letu kwa pamoja na kusupport Mheshimiwa Rais kwa juhudi anazozifanya.
Na mpo wangapi mpaka sasa hivi?
Kwa jumla wanachama wote tuna wanachama karibia 2500 3000 kwa mikoa yote Tanzania.
Na ugeni wenu leo hasa umelenga kutoa ujumbe gani?
Na ugeni wetu kwamba tutambulishe forum kwa jamii, waione kwamba forum inafanya nini, na pia kupitia sisi wanaweza kuona maendeleo mbalimbali yaliyofanywa na serikali na Mheshimiwa Rais kutoka sehemu mbalimbali, na jamii ikafahamu miradi ambayo inafanyika inafaidika nini jamii kwa namna moja au nyingine.
Mpaka sasa hivi miradi mingapi ambayo serikali ya awamu ya tano imeitekeleza? Labda kwa ufupi tungeanza kuifahamu hiyo.
Kwa majina naitwa Yusuf Salim Maspoti, ni finance manager wa the Magufuli Scholars Forum. Miradi ambayo inatekelezwa na serikali yetu ya awamu ya tano chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni miradi mingi sana, lakini iko miradi mikubwa, iko miradi ya kati na iko miradi midogo ambayo mingine tayari imekamilika kwa 100%, iko mingine ambayo iko asilimia kadhaa na mingine ambayo bado iko kwenye mfumo wa kutekelezwa. Kwa hiyo tukisema idadi ya miradi ni mingi sana, hata namna yake ya kuhifadhi ile namba kamili inakuwa ni ngumu, kwa sababu hii serikali yetu ya awamu ya tano imejikita zaidi katika mfumo wa kimaendeleo. So miradi ambayo mfumo sahihi wa kimaendeleo ni mingi sana.
Labda kwa kifupi miradi ni mingi na mingi kwenye ujenzi na ununuzi wa vifaa vya usafirishaji lakini kuna miradi mama mikubwa, labda unaweza ukataja mikubwa ambayo serikali unaona imeweka nguvu kubwa, hata pesa nyingi zimewekwa kwenye hiyo, michache angalau mitatu.
Miradi mama ambayo inatekelezwa na serikali yetu ya awamu ya tano, kwanza mradi wa umeme Rufiji katika ule mto Rufiji. Umeme huu ambao una takriban megawatt 2115 ambao ndo zitakuwa zinazalishwa, ni umeme ambao utakuwa unafaidisha sana nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia upande wa mradi huu kuna sehemu kubwa ya vijana wa Kitanzania ambao watakuwa wameajiriwa katika mradi huo. Kwa mpaka sasa hivi vijana takriban 600 tayari wameshaingia kwenye ajira katika mradi huu wa umeme. Lakini pia tuna mradi wa barabara za juu interchange hapa Ubungo. Ni sehemu pia ya miongoni mwa miradi mikubwa ambayo inafanyika chini ya serikali yetu ya awamu ya tano. Lakini pia mradi huu utasaidia zaidi katika mfumo wa kuweka muda vizuri kama unataka kusafiri kwenda sehemu nyingine katika jiji letu la Dar es Salaam, kwa sababu katika moja ya vitu ambavyo ni tatizo katika mji wa Dar es Salaam ni pamoja na foleni, kwa maana kwamba ukitoka eneo moja kwenda eneo lingine basi inakuchukua muda mwingi sana.
Kuweza kufika sehemu ile. Na katika mfumo wa kimaendeleo, muda ni rasilimali mama kuweza kuleta maendeleo katika nchi au katika sehemu yoyote ile. So katika system ya miradi hii pia muda utakuwa unakwenda vizuri. Ukitoka sehemu fulani ukipanga kufika sehemu nyingine unafika on time according to wewe ulivyotaka kufika pale.
Tumeambiwa miradi ambayo inaendeshwa na serikali ni mingi na mikubwa. Lakini mradi ambao haujazungumziwa ni ununuzi wa ndege. Sasa wewe kama mama, kama Mtanzania, sijui ni wa kipato cha chini au cha kati, unafikiri wale Watanzania wa kipato cha chini na kati wananufaika vipi na mradi kwa mfano wa ununuzi wa ndege?
Mimi naamini kwamba tukiwa na usafirishaji, yani usafiri na watu nani, rais anaponunua ndege ama nchi inaponunua ndege, tunalenga mawasiliano ya chini na ya juu, kwamba wafanyabiashara wanakuwa wanarahisishiwa, sio lazima kwenda nje tu, bali unatoka nchi moja kwenda nyingine. Kwa hiyo urahisishaji wa wafanyabiashara, mwingiliano wa nchi moja na nyingine, kwa hiyo inatusaidia katika kuingiza na kuongeza uchumi wa nchi.
Aminata, umenijibu vizuri sana juu ya namna ambavyo wafanyabiashara wananufaika, au umenijibu kwenye upande wa watu wa kipato cha kati. Sasa nataka kufahamu kuna Watanzania wa kipato cha chini ambao wao kipato chao kwa siku ni shilingi 1000. Unaweza kunisaidia kujua wananufaikaje na miradi mikubwa ambayo inafanyika chini ya serikali ya awamu ya tano, wao wakiwa kwenye maeneo yao ya kazi?
Mama wanafaidika, wamama wa chini kabisa, mama ntilie na wauza nini au umesema mama ntilie na machinga. Kwanza unafahamu kwamba wamachinga wengi wanafanya biashara za nguo. Kwa hiyo mtu anaposafiri ina maana anafuata mzigo, anamletea mtu wa chini kabisa pale Karume ama Kariakoo, anachukua mzigo ule anamfikishia mtu mwingine. Kwa hiyo bila mawasiliano sasa ni kwamba kweli huyu mtu wa chini kabisa anaweza kufanya biashara, na anamtegemea pia huyo mtu anaenda kununua mzigo aende kwa mama ntilie pale akale apate ile ile hela. Kwa hiyo kwamba rais wetu wa Muungano wa Jamhuri wa Tanzania kununua ndege amefanya jambo la maana, kwa sababu ameturahisishia kwenda Mwanza, unapeleka nguo, unarudi, unapeleka chakula, unasafirisha mchele, unafikia mtu wa chini kabisa. Kwa hiyo mimi nimpongeze.
Katibu, ushiriki wa vijana kwenye masuala ya maendeleo umekuwa mdogo na wengi wameishia kulalama kwamba serikali haifanyi hiki, serikali. Sasa kwenye forum yenu mwitikio upoje kwa vijana?
Kipekee nimpongeze kwanza Mheshimiwa Rais ambapo ameweza kutuamini sisi vijana katika utendaji kazi. Mfano mzuri tumeona Mheshimiwa Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya wa Kisarawe. Ni mkuu wa wilaya ambaye anafanya vizuri, bado pia vile vile kajikita zaidi katika kuamini vijana. Tunaye mkuu wa mkoa, tunao vijana mbalimbali ambao wanafanya vizuri na wanaonyesha taswira ya nchi kwa sisi vijana ni nguvu kazi ya taifa. Lakini mbali na hivyo, ukisema kwa vijana hatufanyi vizuri katika swala la maendeleo, mimi siliafiki kwa 100% kwa sababu kama kijana tunaamini kuwa ni mtu ambaye ni mchapakazi, ana nguvu, ana uwezo wa kulisemea hata taifa lake, ana uwezo wa kulisemea vyema taifa pamoja na wananchi kwa ujumla.
Katibu amezungumza kwamba vijana, kusema kwamba vijana hawako mbele kwenye maendeleo, amelipinga hili. Lakini wewe ni shahidi kwamba idadi kubwa ya vijana wamekuwa sasa hivi wakilalamika kuhusu swala la ajira. Swala la msingi, mwitikio kwenye forum yenu, vijana mnaowapata mnafanikiwaje, na kama mmefanikiwa ni wangapi mnaweza mkasema labda haya ni matunda ya forum yetu sisi kwenye kuwakumbusha na kuwaeleza vijana juu ya kuijua na kuitambua miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano?
Kwa hii Magufuli Scholars Forum ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza katika hii Magufuli Scholars kwamba haiangalii tu wanafunzi, also vijana waliopo huko nje, kwamba tunaona kwanza vijana wengi apart from kuajiriwa, tunaona wengine wanajiajiri wenyewe kwa kufanya biashara ndogo ndogo. Sasa kupitia Magufuli Scholar tunaweza hata kuelekeza njia ya kufanya hata biashara ndogo ndogo na kujiendeleza kiuchumi.
Kwenye miradi ambayo nyewe mmekuwa mkipitia na kuiangalia ili kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanaelewa umuhimu wake, bila shaka kwenye mazuri mlioyaona ambayo mengi mmekuwa mkiwahamasisha vijana kuyajua, Lazima kuna mapungufu ambayo mmekutana nayo. Sasa katika haya ambayo mmekutana nayo ambayo mnaona hayakwenda sawa, ni yapi ambayo mnashauri serikali labda iyatekeleze au iliyatekeleza, lakini kwenye nyie kama forum mnaona ilifanya wakati ambao sio sahihi?
Binafsi kwa jicho langu sijapatapo kushuhudia sehemu ambayo iko inabana hao wananchi, zaidi ya kuwa kila mradi unaotekelezwa ni kwa maslahi na maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Kwa sasa hivi unaweza ukaona kwamba labda hali inaweza mtu akaona kuwa ni ngumu katika mfumo wa utekelezaji wa miradi. Kwa kawaida maendeleo hayawezi kuja kwa mara moja mkawa mmenufaika. Maendeleo is a process, yanakuja kwa mifumo sahihi ambayo inawekwa ili mradi muweze kufikia pale ambako mnapakusudia kwa mujibu wa malengo yenu kama nchi ambayo mmejiwekea. Lakini pia kwamba miradi hii ni source kubwa ya maendeleo katika nchi yetu na ndiyo ita contribute sehemu kubwa ya kipato cha jamii na kipato cha mmoja mmoja katika nchi yetu mara tu itakapokuwa imemalizika kiutekelezaji na itapofikia hatua ya kuwa sasa tunaanza kutumia miradi yetu tuliyoitengeneza wenyewe na kuiweka vizuri kwa ajili ya maslahi ya nchi yetu.
Katibu, kuna kitu nataka unisaidie. Tumezungumza kuhusu changamoto ambazo mhazini hajaziona. Sasa unaweza kutajia labda mafanikio ya forum toka mmeanza lini na mmefanikiwa katika upana upi?
Ya Magufuli Scholars Forum tumefanikiwa kwa kiasi fulani, kwani kuna baadhi ya watu ambao walikuwa na negativity kuhusu serikali ya awamu ya tano, lakini kupitia sisi tuliweza kukaa nao kuwashauri na kuambia nini serikali ya awamu ya tano imeweza kufanya. Lakini mbali na hivyo, Magufuli Scholars Forum tumeweza kuwafikia watu takriban 3,000 na kuendelea. Na hiyo 3,000 sio kwa ndo target, bado tuna target yetu ni kufikia watu katika makundi mbalimbali wakiwemo bodaboda, mama ntilie, wanafunzi wa shule ya sekondari na wengineo. Lakini niseme kwa Magufuli Scholars Forum, mbali na kuwafikia jamii ya watu mbalimbali, lakini tumeweza kufanya semina ambayo ilitujengea sisi uzalendo, licha ya viongozi na wanachama ambao kwa mkoa wa Dar es Salaam waliweza kuhudhuria semina ile. Mbali na hivyo, Magufuli Scholars Forum kwa mkoa wa Iringa tumeweza kufanya charity, kuwatembelea watoto yatima na kufanikiwa kuwasilisha kile ambacho tumejaliwa. Mbali na hivyo, so far tumeungana na mkuu wa wilaya ya Iringa katika maafa ya Isele, nadhani wilaya Isele, katika kuandaa chochote, na nadhani hivi karibuni tutawasilisha mchango wetu kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Iringa.
Mtu akisikia Magufuli Scholars Forum anaweza akapata labda ukakasi, akataka kujua labda nyie ni chama gani?
Magufuli Scholars Forum haifungamani na chama chochote. Neno Magufuli ni jina la Mheshimiwa Rais ambayo tuna imani kwamba ni rais wa Tanzania wote. Hata maendeleo yanayofanyika pia ni kwa faida ya Watanzania wote, kwa vizazi vijavyo na vya sasa. Yes.
Kwa hiyo ambao labda wanafikiri labda ni Magufuli kwa sababu labda mnaunga, kusema unaunga mkono kazi za Magufuli maana yake unataka kutekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo labda yule ambaye alikuwa anafikiri nyie ni Chama cha Mapinduzi, nyie sio.
Hapana, sisi Magufuli haina inawezekana members wana vyama vyao, ndio maana tunawakaribisha wanachama wa vyama vyote, na wengine pia hawana vyama. Kuna makundi baadhi kama makundi pia ya dini pia hawana vyama, pia tunawakaribisha vile vile. Na kuna makundi mengine ambayo kabisa masuala ya vyama hawataki kujihusisha navyo, lakini wanatamani kujihusisha na maendeleo ya Mheshimiwa Rais, ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo pia tunawakaribisha. Kwa hiyo forum yetu haihusiani na chama chochote na kila chama.
Nyie ni scholars. Scholars ni kwa Kiswahili ni wasomi bila shaka. Sasa mnawezaje kuwafikia watu wa chini kama nyie ni forum ambao mnazungumza na wasomi tu au ni tofauti na hilo?
Kwamba wasomi ni vioo wa jamii, alafu wasomi ni watu wanaoaminika sana katika jamii. Kwa hiyo wasomi hao wakipendekezwa katika jambo, wakipendelea au kutoa mapendekezo yao, jamii huwa inawaangalia na kuwatazama wao. Sasa sisi kama Magufuli Scholars Forum, sisi tutakuwa ni mabalozi wa juhudi za Mheshimiwa Rais na kazi anazozifanya kwa jamii inayotuzunguka. Ukiwa msomi unaweza ukachambua miradi iliyopo ya serikali na ukamwambia mwananchi wa kawaida kwamba inamfaidisha nini yeye kama mwananchi wa kawaida wa chini. Inawezekana hapandi ndege, lakini ni ndege inamsaidia in indirect way. Kwa hiyo kama msomi una jukumu la kuweza kumfafanulia na yeye akaelewa kama kioo kwa kuangaliwa na kama jamii ya kuaminika wasomi.
Mzungumzaji mmoja alisema vijana wengi wana mtazamo hasi, hasa toka serikali ilivyoingia madarakani, wengi walikuwa wanafikiri labda miradi labda ipo kwa ajili ya kuwakandamiza na hivyo. Mnatumia mbinu gani sasa kuwafikia vijana na kuwaelimisha hao vijana ambao wana mitazamo hiyo hasi ili kuelekea kuwachanya?
Sawa, Magufuli Scholars Forum tuna dhima, tuseme dhima yetu ni kwamba tunahuisha ile hisia za kuzalendo kwa Watanzania na vijana mbalimbali. Na madhumuni yetu pia tunalenga kufanya semina mbalimbali, majukwaa na warsha kwa lengo hilo hilo la kuandaa madarasa ya uzalendo na kuandaa madarasa mbalimbali ya uongozi na kujitolea kwa ajili ya taifa lako. Kwa hiyo tutaandaa warsha, majukwaa mbalimbali na hizo semina ambazo tumeshaanza kuzitekeleza kwa hapa Dar es Salaam, na naimani kwamba baada ya hili janga la corona kupita naweza tukafanya katika mikoa mingine pia.
Mimi kama binti na washauri vijana wenzangu wajiunge kupitia Magufuli Scholars Forum kwa sababu haimbagui mtu awe ni msomi au sio msomi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina malengo makubwa. Kwa sababu kama kijana tunaona vijana wengi hawana ajira, lakini kupitia Magufuli Scholars Forum wanaweza even kufanya biashara ndogo ndogo kiuchumi na kujiendeleza katika maisha yao na pia kufikia malengo yao. Asante.
Hiyo tunasema kwamba kwa sisi tumeamua kuwa wazalendo kwa ajili ya kuunga mkono jitihada zote zinazofanya na rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa sababu mfano kwangu mimi mkoa wa Mwanza inanibidi tu niwe balozi na ni lazima niwe mzalendo kutokana na mikakati mingi ambayo inafanyika mkoa wa Mwanza. Kama tunavyotambua kwamba Mwanza ni mkoa wa kimkakati. Mwanza ni mkoa ambao unaunganisha Uganda, unaunganisha Kenya. Ina maana kuna miradi mingi ambayo inafanyika mkoa wa Mwanza ambao kama ikitimia, ikikamilika, basi kwa namna kubwa sana Tanzania itanufaika, wakazi wa Mwanza watanufaika. Tunatambua kwamba Mwanza ndo zimewekwa rada kule. Zimewekwa rada za kuongozea ndege Mwanza. Kwa hiyo unaachaje kumsupport mheshimiwa? Lakini pia yanajengwa madaraja makubwa kule kwetu Mwanza. Kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana kutoka kumtoa mgonjwa Ukerewe kumpeleka Bugando. Ilikuwa na kulazimu hata masaa mawili. Lakini serikali ya awamu ya tano ikaona hapana, ikatuletea boti. Boti ambazo zinafanya kazi kama ya ambulance. Zipo ambulance kule. Dakika 5 mtu amefika Bugando. Lakini pia wakaona hiyo tu haitoshi. Wametuwekea madaraja makubwa. Kuna daraja la Busisi kule linajengwa. Ni daraja kubwa, yanajengwa madaraja kuunganisha visiwa vyote vya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kiukweli rais anafanya kazi. Serikali yake, timu yake inafanya kazi kubwa sana ambao ninatamani kila Mtanzania aelewe serikali hii inafanya nini. Tuwe wazalendo, tuunge mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nashukuru.
Sasa mwenyekiti, namna ambavyo Watanzania vijana, wazee wanaweza kushiriki kuungana na forum yenu, tunawapataje nyie?
Na okay, makao makuu yetu yapo CBE, ndio makao makuu ya sasa, kwa sababu forum bado haijajitengeneza pakubwa, ina almost miezi 6 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo namna ya kutupata ni kwa njia hiyo, lakini pia tuna mabalozi kila mkoa. Na mabalozi Dar es Salaam ndio wapo wengi kidogo, na tuna mabalozi Iringa ambao pia tuna wako wengi, lakini baadhi ya mikoa bado kuna mabalozi wachache. Kwa hiyo nitoe wito kwa mtu ambaye labda anatoa mikoa ya Kigoma, Mbeya, Zanzibar, na watu wanatoka Unguja na Pemba kule, na watu wa Lindi, bado tuna mabalozi wachache, wapo lakini ni wachache. Pia nitoe wito ambao kama wanaweza kuwiwa wakawa mabalozi wa forum. Forum yetu sio kwamba ni ya wanafunzi kama mnavyoitem, lakini ni forum ambayo inajumuisha wasomi, kama kuna walimu, kuna madaktari ambao wanaona ni sehemu yao sahihi ya kuwepo kwenye forum kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Forum yetu hii pia ni jukwaa la kutoa maoni, suggestion na recommendation kwa ajili ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo tuna fomu ambazo kila balozi wa Magufuli Scholars Forum anazo. Kupitia yeye anaweza kujoin na kujiandikisha pale na kama mwanachama wetu wa forum. Kwa hiyo hapo baadaye tutaweza kuwa na vitambulisho vyetu vya forum pia.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Global TV, tulikuwa na wakati mzuri na Magufuli Scholars Ambao hawa ni vijana walioamua kwa moyo wa dhati kabisa kuhakikisha wanapitia na kuangalia yale yote ambayo yanatekelezwa chini ya serikali ya awamu ya tano. Mimi ni Kisa Daniel, lakini nikumbushe habari njema kutoka GNM Cargo ambao hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuelekea hapa nchini na Afrika Mashariki kwa ujumla. Wakati huu ambao tunaendelea kujikinga dhidi ya maradhi ya corona, GNM Cargo wanaendelea kuhakikisha wewe Mtanzania unaendelea kufanya biashara kutoka China mpaka hapa. Wao wanakusafirishia mizigo yako, lakini wanakukagulia mizigo yako kama kuna mtu anakusafirishia kutoka China. Lakini wao pia wanakusaidia wewe endapo utaenda China kwa kipindi ambacho biashara zitakazo kuwa zimeanza kuruhusiwa kufanyika. Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kuwatafuta ili uweze kuungana nao na uweze kuboresha biashara yako. Nikutakie wakati mwema. Mimi ni Kisa Daniel.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.